Sisi kama chama tunasema viongozi wetu wa sheria au wanasheria wako sahihi kusema hayo, lakini sio mambo yote tunasema tusuluhishe. Swala la unyanyasaji wa watoto, swala la unyanyasaji wa wazazi, tunasema sheria ichukue mkondo wake, kwa sababu hapa lazima tuonyeshe namna gani ya kuweza kuwafundisha watu kwa vitendo. Lakini swala la kusuluhisha kama sheria inavyosema au pia sheria inavyosema ni sawa sawa, kwa sababu yako mambo mengi, watu wametukanana, wanaweza wakakalishwa, wakarejeshwa kwenye maadili, wakasameheana. Lakini hili la unyanyasaji kwa kweli hatuwezi, Chama cha Mapinduzi imesema hatuwezi kuvumilia, sheria ichukue mkondo na isonge mbele.
Mwenyekiti, tupitishe kidogo, tuko kwenye maadhimisho ya miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi. Tunafahamu ni chama dola toka uhuru, na sasa hivi pia serikali ama imesharuhusu mikutano kwa vyama vingine. Yapi mafanikio makubwa kwa mkoa wetu wa Manyara kwa ujumla, hususani katika wilaya yako ambayo yamefanywa na chama, na una ujumbe gani kwa ujumla kwa wale ambao wanabeza pia?
Kwanza nichukue nafasi hii, toka Chama cha Mapinduzi kimezaliwa 1977 ambapo vyama viwili viliungana, Afro Shirazi na TANU, ikazaliwa CCM. Yako mambo mengi sana yamefanyika ndani ya chama, lakini hata na nje ya chama. Nichukue nafasi hii kumpongeza sana Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwaongoza vyema Watanzania, lakini kwa kusukuma maendeleo katika nyanja mbalimbali. Maendeleo kwenye maeneo ya elimu, shule nyingi zimejengwa, wanafunzi wanasoma, madawati yamechongwa, wanafunzi wanakaa kwenye madawati. Kwa kweli kazi kubwa imefanya kwenye elimu na fedha nyingi sana zimetolewa nchi nzima. Kwenye wilaya yangu siwezi kusema, ni shule zote zimejengwa na madawati yamechongwa na wanafunzi wanakaa. Shule zote zina umeme, lakini sio shule tu, maji. Sisi katika wilaya ya Babati tuna asilimia karibu 90 sasa. Maji yamesambazwa, maji haya ya DAWASA. Lakini sio hilo tu, barabara zimejengwa kwa kiwango cha changarawe, lakini mjini kwa kiwango cha lami. Hizi zote ni fedha ambazo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amezitoa, ametoa kwa upendo mkubwa, na fedha hizo zimefanya kazi kubwa. Na kwa kweli hata uchakachuaji ambao zamani tulikuwa tunausikia, sasa hivi hatuusikii, kwa sababu fedha zinafanya kazi kubwa. Na wasimamizi tuko macho, tunafuatilia. Tumekagua madarasa yote, tumekagua maeneo hayo ya ambayo tunasema vituo vya maji, tumekagua barabara. Kwa kweli kazi nzuri inafanyika. Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana sana, na niwaombe Watanzania, hizi miundombinu ambazo zimejengwa tuendelee kutunza ili itutunze. Lakini pia katika ujumbe wetu wa leo tumezungumzia swala la upandaji miti. Tunasema kila mmoja wetu apande miti nyumbani kwake, lakini apande miti isiyopungua 5 nyumbani kwake, lakini kwenye taasisi tupande. Na sisi Chama cha Mapinduzi tumesema tutaadhimisha miaka 46. Moja ya mambo yetu muhimu ambayo tutatekeleza ni upandaji wa miti katika maeneo yote, kuanzia ngazi ya shina mpaka kwenye ngazi yetu hii ya wilaya ambapo mimi nipo, tunaadhimisha tarehe hii.
Labda mwenyekiti, tumalizie na hili la mwisho. Sasa tunaona maendeleo makubwa ambayo yanafanywa na serikali ya CCM ambayo tayari na miaka 46 sasa madarakani na bado inaendelea, itahitaji kuendelea kushika hatamu. Nini ujumbe wako kwa wapinzani kulingana na maendeleo makubwa yanayofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio kiongozi mkuu wa taifa kuelekea chaguzi mbalimbali zinazokuja pia?
Maoni yangu katika mambo yote ambayo yamefanywa na serikali yangu, sisi kama nilivyosema, tutunze rasilimali zote ambazo tumepewa, ikiwa ni maeneo haya ya barabara, maji, shule zetu hizi, na kila mmoja wetu kwa nafasi yake katika eneo lake awajibike.
Labda ujumbe wako kwa wapinzani ambao wamekuwa wakibeza sana maendeleo yanayofanywa na serikali.
Kama nimekupata vizuri. Kwa wapinzani, unasema ujumbe kwa wapinzani, hiyo nilikuwa nisija kupata.
Naam.
Ujumbe kwa wapinzani, unajua demokrasia ya vyama vingi nchi yetu imeridhia, na sisi tunasema hivyo ni vyama rafiki. Twendeni tukaseme, tukajenge hoja, tukatetee hoja, lakini tusikashifiane, tusitukanane, ili Chama cha Mapinduzi ambayo kimeshika dola kiweze kutekeleza majukumu yake, kwa sababu hata na wao wana wajibu wa kuhakikisha kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa. Mpaka hapo na wao kama Mwenyezi Mungu akitaka watakapobahatika, lakini kwa sasa tunaomba ushirikiano wao.
Hali ya siasa ikoje mwenyekiti, toka ushike hatamu kwa nafasi ya mara ya pili hapa kwa ujumla?
Hali ya siasa ni shwari na tunaendelea kushikamana na serikali yetu, na hata hivyo vyama rafiki, sisi tunasema tuko pamoja nao kwa sababu ilani inayotekelezwa na Chama cha Mapinduzi. Tunasema karibuni, tuwe na mikutano ya amani, na hii lulu tuitunze ambayo ni amani. Tuwe wazalendo wa kweli kweli wa nchi yetu, ili hata vyama vyetu viweze kufanya kazi kwa utaratibu ambao kila chama umejiwekea.
Vipi kuhusiana na ahadi zako mbalimbali katika utekelezaji wa majukumu kwenye wilaya yako, ujenzi wa ofisi mbalimbali za matawi na kwenye kata?
Mimi kwa kweli yako mambo ambayo niliahidi na naendelea kutekeleza. Moja ni ya kuongeza wanachama, lakini ingine ni ya ujenzi wa ofisi zetu za matawi, kata, na tunaendeleza sasa hivi. Tuna jengo la tuna msingi ambayo tumeweka kwenye kata kadhaa, lakini pia na matawi. Tunaendelea kupambana na tunapata kuungwa mkono na wadau mbalimbali wakiwepo wana CCM wenyewe.
Labda miongoni mwa sehemu ambazo mmeshaanza kufanya shamra shamra za ujenzi, nimeona Maisaka pia weka msingi mpya na vile vile Sigino alishaanza kujenga jengo liko kwenye lenta. Labda kata zingine ni zipi zaidi?
Tuna kata ya Maisaka, hata tuna kata ya Singe, kata ya Bonga. Mengine sio ujenzi, mengine ni ukarabati. Sasa maeneo hapa ambayo wanafanya ukarabati hata kata ya Bagara, lakini sio hiyo tu, ukarabati wa majengo pamoja na uingizaji wa maji. Kwa mfano kata ya Bagara jana tumeingiza maji na sasa hivi maji yana flow kwenye kata yetu. Tunafanya ujenzi wa choo pale, matundu mawili ya choo. Ofisi yetu haikuwa na choo. Kwa hiyo ujenzi mdogo mdogo unaendelea na hakika tutafika.